Pamoja na hayo, kwa kuwa hadi sasa kuna vijana wanaomaliza darasa la saba hawajui kusoma na kuandika, na kwa kuwa hilo ni takwa maalum katika nchi yetu, je, serikali iko tayari sasa kurejesha ule mpango wa kutoa elimu na madarasa ya jioni kwa watu wazima ambao hawakufanikiwa kujifunza kusoma na kuandika katika shule ya msingi? Swali la pili, sambamba na elimu hiyo ya KKK, serikali iko tayari kutoa elimu ya mafunzo ya stadi za elimu ikiweko kupika, kushona, kupasi kwa kina mama saa za jioni katika kata zetu na vijiji vyetu kupitia kwa maafisa jamii wa maendeleo ya jamii?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya mama yangu Shally Raymond kama ifuatavyo. Awali ya yote Mheshimiwa Spika, naomba nimpongeze sana Mheshimiwa Shally Raymond kwa maswali yake, lakini vile vile kwa juhudi zake kwa kuwasemea kina mama wa Kilimanjaro pamoja na Watanzania kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, katika eneo la kwanza ambalo Mheshimiwa mbunge anauliza kuhusiana na swala la maboresho ya elimu hii ya watu wazima katika kata zetu, naomba kwanza nimthibitishie Mheshimiwa mbunge na bunge lako tukufu, katika matokeo ya sensa ya watu na makazi, eneo hili vile vile limeangaliwa la kujua kusoma, kuandika na kuhesabu. Na katika taarifa za sensa za 2022 inaonyesha kwamba sasa hivi katika nchi yetu asilimia 17 ya Watanzania hawajui kusoma, kuandika na kuhesabu. Asilimia hii imeshuka kutoka asilimia 22 ya mwaka 2012. Kwa hiyo imeshuka kwa kiasi fulani, lakini bado tunasema asilimia hii ipo kubwa kulingana na maisha ya sasa hivi na karne ya sasa hivi. Lakini naomba nimuondoe wasiwasi Mheshimiwa mbunge, katika maboresho ya sera ya elimu pamoja na mitaala tuliyofanya mwaka jana 2023, jambo hili limeingizwa. Hivi sasa katika halmashauri zetu zote tumeanzisha idara pamoja na vitengo vya elimu ya watu wazima, kwa maana elimu ya msingi na sekondari, kwa kuteua maafisa elimu wa elimu ya watu wazima ngazi ya msingi na maafisa elimu ya watu wazima ngazi ya sekondari. Na sasa tunaenda kuanzisha madarasa yale katika kata zetu na vijiji vyetu kule kote, na hawa maafisa wetu ndio watakuwa wasimamizi wakuu katika eneo hilo. Katika eneo la pili unaolizungumza kwamba sasa tuanzishe programu mbalimbali kwa ajili ya kina mama, ni kuondoe wasiwasi, serikali yetu inatekeleza programu inayoitwa Integrated Approach. Katika programu hii ni na elimu changamani, ambapo stadi hizi za KK zinafundishwa, lakini zinachanganywa na stadi nyingine za ujasiriamali, stadi za maisha, upishi na masuala ya uhifadhi wa mazingira na maeneo mengine. Kwa hiyo tayari serikali jambo hili linafanyia kazi na tunaendelea kulifanyia kazi kwa karibu. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa.